Shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kusifu Al-Kaaba na katika kusifu Baitullahi al-Haram na katika kuisifu Makkatul Mukarrama alisema fihi ayatun bayinat, yani katika Baitullahi al-Haram kuna ayat, kuna miujiza mingi ambayo kwamba bayinat yako wazi wazi. Na katika miujiza ambayo yako katika mji mtukufu wa Makkatul Mukarrama katika Al-Kaaba, nao kunao makamu Ibrahim, kuna Ruknul Hatim, kuna Hajar Aswad, na pia kunao As-Safa wal Marwa, na pia kunao Mau Zamzam, kuna maji ya Zamzam. Maji ya Zamzam ni katika fihi ayatun bayinat. Haya maji ni kitu cha ajabu sana sana. Ni maji ambayo Saidina Jibril alipiga miguu yake, visigino vyake, akagonga katika ardhi na maji haya yakatoka. Na sababu ya kutoka ni ile kiu aliyokuwa nayo mtoto wa Nabii Ibrahim alipokuwa pale zamani, alipokuwa Maka pamoja na mamake Hajara. Hajara aliletwa Maka na Nabii Ibrahim pamoja na mtoto wake ambaye ni mchanga Ismail, akamweka katika mahali pori, majabali, milima, jua kali, hakuna binadamu, hakuna hayawani. Mtu mzima amechukua family yake, mke wake na mtoto wake, amekwenda kumweka mahali porini, hakuna nyumba, hakuna maji, hakuna miti, hakuna watu, hakuna wanyama wowote, hakuna yoyote. Lakini amefuata amri ya Mwenyezi Mungu akamweka pale. Alipomweka Hajara akamwambia Nabii Ibrahim, Allahu amaraka bihadha, Mungu ndiye amekuamrisha hili? Akamwambia naam. Akabasi Mungu hatotutupa kabisa, madamu ni amri ya Mungu. Mwanamke alikuwa na imani, lakini kama mwanamke wetu atakubali wapi? Licha ya kumweka katika nyumba haswa, mchukue mwanamke umpeleke vijijini kule, umpeleke nyumba wana kaa hapa kwa heri, unakaa hapa mkae na nani, mfanye nini? Na wewe atakwambia na wewe ami kwa heri, mimi nenda zangu mjini. Basi sitaki bwana. Lakini yeye alipomwambia ni Mungu, basi Nabii Ibrahim baada ya kumwachia vidundu viwili tu, kidundu kimoja kilikuwa na maji ya kunywa na kidundu kingine kilikuwa na tende zituzini aswadan tende, kashikandia kaenda zake. Nabii Ibrahim alipokona akaomba dua, Rabbana inni askantu min dhurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram rabbana liyuqimu salat faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun. Akaambia Mwenyezi wangu, mimi nimeweka inni askantu, nimeweka min dhurriyati, hakusema dhurriyati, min baadhi, si wote. Maana alikuwa na mke mwingine ambaye nani? Sara. Biwadi ghairi zar, kawanda kwamba hakuna makulima, hakuna shamba, hakulimi chochote. Inda baitika almuharram, lakini wako katika nyumba yako ilikuwa tukufu. Haya, shaweka ataka nini kwao? Rabbana liyuqimu salat. Basi kitu muhimu, nataka familia yangu iswali. Kile Nabii Ibrahimu alipokuwa ataka watu wake wa nyumbani waswali, mpaka akaomba dua, Rabbi ja'alni muqima salat wa min dhurriyyati, yani mimi nisimamishe swala na kizazi changu.
Kwa akataka nyumba ziswali. Na kipara saini yatakana nyumba zetu pia ziswali, mume aswali, mke aswali, watoto waswali, watoto wa kiume waswali, watoto wa kike, nyumba ziwe za swali. Utasikitika utaona nyumba mume aswali, mke haswali. Utaona mke aswali, mume haswali. Utaona baba na mama aswali, watoto waswali. Utaona watoto wa kiume waswali, watoto wa kike waswali. Yataka nyumba nzima iwe na nini? Waamur ahlaka bisalat, waamrishe watu waswali. Kisha akasema Rabbana liyuqimu sala, mwanzo atakaswali. Kisha fajal afidata minan nasi tahwi ilayhim, kisha wajalie watu watakupenda kule, yani nyoyo sio za waumini, yani binadamu. Sasa fajal afidata minal mu'minina au fajal nasa afida, yani nyoyo kupende Maka. Tahwi ilayhim, akwamba tuhibuhum, tahwi pondokea, yani watu wakupenda. Angalia watu, kila mtu atamani kwenda haji. Hata ukienda mara moja sasa, mara hii mimi angefurahi kama nilikuwa. Basi kwenda wataka kwenda, na wale kwenda watakawa ongezeke, yani watu wakupenda. Ukienda utapata dharubu, sasa tena bwana, lakini ikifika mwakani tamani nende. Kisha warzuku min thamarat, warzuku matunda, yani matunda watamshukuru Mwenyezi Mungu. Basi katika hapo alipokwenda wakatumia maji, wakatumia tende, muda zikamalizika zote. Zilipomalizika sasa ikawa mtoto ana njaa, mtoto ana kiu, hakuna chakula, hakuna duka, hakuna hoteli, hakuna shamba. Aka sasa Hajara ababaika, ataka mtoto wake, akahonda kulia na kushoto, kuanza Safa na Marwa, toka Safa na Marwa, toka Marwa basi. Na Ismaili mtoto mchanga hapo, walia, na mama kila kilia azidi kuwa na imani. Basi akaenda mpaka akifika mara saba, onda huko akaenda huko. Yani angalia, pengine ataona watu, ataona msafara umepita, pengine kutanyesha mvua, magangala apate maji. Muda Mwenyezi Mungu akamtuma Sayyidina Jibril akamwambia nenda akagonge tena kwa kikisigino, sio kwa mkono, ili haya maji yawe kama kizazi. Hichi kisigino akib maana ni kizazi, yani kuzalikane watu watokane na kunufaika na maji haya. Alipopiga pale, wengine sema piga mbawa zake, wengine sema ni yani mgongo aliogonga, yani aligonga kwa nguvu. Sayyidina Jibril alipogonga yakaanza kutoka maji sasa. Yakatoka nini? Maji. Hasa Hajara kama mtoto amenyamaza, akasema mtoto wangu ashakwenda, ashakufa na kiu. Akashuka mbio, akifika pale aona maji yatoka. Basi akaona maji yatoka, ndio akaanza kusema Zamzam Zamzam. Nini maana Zamzam? Maana kusanyika, kusanyika. Ndio maana Zamzam ina maana nyingi. Ina maana Zamzam kusanyika, Ina Zamzam kuyakusanya mwenyewe, yani ile maji alikuwa yatembea tembea akakusanya. Ina maana ya Zamzam maji yalikuwa yanatoa sauti, yale maji yalikuwa yakitoa sauti. Maana Zamzama ni kutoa sauti, yale maji yalikuwa yanatoa sauti. Zamzam ni yamekusanya. Zamzam kama kutaka kuyazoa, kama maji yakimwagika ukaanza kuyakusanya. Na ndio nyewe kwambia leo kama kusema Zamzam kusanyika, basi ile maji ya Zamzam yangelikuwa ulimwengu mzima. Hapo ndo kutoka maji ya Zamzam, ndio akaanza kumpa mtoto wake. Maana Zamzam pia ni kuteza, pia tarannama wa tahanna, ndio maana Zamzam ndio ma Zamzam alhadi wa ma tarannam, madamu atateza yule mwenye kutumbuiza na akaturubika, maji akakusanya na mida akawa ndio maji yakawa maji matukufu, maji ya baraka, maji ambayo kwamba asili yake yatoka peponi. Maji ya Zamzam yatoka. Ukaja tena msafara kina Jurhum hawa wakamwambia tunataka kuna maji ambayo kunyweni, lakini hamna haki. Bali akaona ndege akasema hapa ndege ni ndege wa maji, kuna nini? Kumbe kuna maji ya Zamzam. Ndio maji ya Zamzam yakaanza kaja, ndio yakaendelea, yalifunikwa. Kisha wakati wa Abdul Muttalib akafukua tena, ndio kama maji ya Zamzam. Ndio wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Aliyapenda sana maji ya Zamzam. Mtume alikwenda paka kwenye Zamzam, alipofika akachukua maji akayasomea katika ndoo, na baada ya kusomea tena kwa kuchukua mwenyewe, kisha alafu akatemea mate maji. Mtume alitemea mate, maji ya Zamzam ina baraka, na Mtume akatemea mate kisha alafu akarudisha pale. Na ni kisima ambapo kwamba kiko kama mita 18 kutoka kwenye Al-Kaaba, na urefu wake kama si kikubwa sana wala si shimo sana, ni kiasi tu, lakini maji yenyewe ni ajabu, hayamaliziki, hayakatiki. Angalia uwe na mahujaji milioni 5, milioni 6, na wote wako na maji ya Zamzam, na wote wakabeba, na hakukauka, na haiwezekani. Hakuna kisima chochote kinachotekwa na watu wengi ila huwa kina nini? Maji yakosekana. Miji mikubwa tu, ukisikia mahali miji mikubwa yetu, ukisikia kuna sherehe fulani au miezi ya holiday, basi utasikia maji hakuna. Kumbe maji, yani maji watu wametumia maji mingi zaidi, lakini maji ya Zamzam hayajakauka toka wakati wa Nabii Ibrahim mpaka leo, na watu hunwa wakateka. Fikiria mahujaji milioni ngapi? Milioni 4, milioni 5, kila mtu atachukua lita 5, lita 10, na maji yako pale, na watu wakanwa. Kwa ndio Mtume akatemea mate akasema, mau zamzama lima shuriba la, maji ya Zamzam ndio kwa nia yote. Yani kuna maji ya Zamzam kwa haja zako, kwa nia zako za duniani, za akhira, basi utapata kwa jambo lolote. Ukana maji ya Zamzam ataka elimu, utakuwa mwanachuoni. Ukanywa maji ya Zamzam ataka tajiri, utakuwa tajiri. Ukana maji ya Zamzam una maradhi, utapona maradhi yote yote. Ukiangalia kuna visa kadhaa, watu kadhaa waliokuwa na magonjwa kadhaa, wote walipona, akapona, wakawa wazima. Kuna watu walikuwa na ukimwi, AIDS, wakapona. Kuna wengine walikuwa na TB, kuna wengine walikuwa na sukari, kuna wengine walikuwa na pressure, kuna wengine walikuwa na kansa, kuna wengine sio walikuwa na macho yasumbua, kuna wengine sio walikuwa na viungo, yani wengine wamekonda. Abu Dharr alikuwa amekonda, akaamua mwezi mzima anywe maji ya Zamzam hadi hana. Basi akanwa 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 mpaka akaja akawanda siku 30 ya maji Zamzam, mpaka tumbo zake zikawa kubwa, mpaka kawa zimekundana. Basi Mtume asema mau zamzama lima shuribala, yani maji ya Zamzam ni kwa nia yote. Kina Imam Shafi amekunwa wakati ya nia zao, kina na ni katika maji ambayo kwamba yenye majina mingi. Wenyewe wamesema maji ya Zamzam yana majina karibu 60. Yani maji ya Zamzam majina yake, fa inna kathrata al-ismi tadullu ala sharafi musamma. Na maji ya Zamzam ndio Mtume aliposema, Mtume asema mao Zamzam lima shuribala, maji ya Zamzam kwa mtu aliyokunywa, fa in sharifatahu tastashfi bi shafaqallah, ukiwa mgonjwa ukinwa utapona. Wa in sharibtahu mustaidhan, ukinwa kujilinda, adhaka Allah, Mungu atakulinda. Wa in sharibtahu taqta dhamaka, na ukinwa ukate kiu yako, qatwa Allah. Rawahu al-Hakim wa hadithi sahih. Na Mtume akasema Zamzam tuamu tumin wa shifau suqmin, rawahu al-Bazzar. Maji ya Zamzam ndio chakula na ndio kinywaji. Abu Dhari mwezi mzima amekunywa maji ya Zamzam na akapata nguvu. Kuna bwana mmoja aliamua anywe maji ya Zamzam mwezi mzima asile chakula chochote, basi akawa na nguvu, akahutufu Alkaaba, akahufunga, akahuingilia mke wake, yani hakukosa nguvu. Na huwezi kuna maji haya ukapata nguvu moja kwa moja mpaka chakula hichi hichi, hizi chakula ndo vitamin, hizi chakula ndo nguvu. Lakini maji ya Zamzam Mtume asema tuamu tumi, ni chakula cha mwenye kula, wa shifau sukmi, na ni dawa ya maradhi. Na katika maji ya Zamzam yataka uyanwe sana mpaka ushibe ushibe umalize kiu. Mtume asema inna ayata ma bainana wa baina mnafiqina annahum la tadhallauna min Zamzam. Katika ajabu, katika alama yetu ya mnafiki, alama mnafiki hawezi kunywa maji ya Zamzam mingi, mnafiki hawezi. La tadhallauna, akinywa kidogo si bwana si hawezi. Sasa mwingine kuna mtu anakwenda Maka baada ya kunywa Zamzam atanunua mineral water. Sasa utakuna haya mineral water. Mnafiki huyo ni uchungu, lakini Mumin huona ni mazuri sana. Na ndio mzee wetu tunakumbuka kenda naye kule haji akituambia, nyinyi msinyweni maji ya Zamzam mpaka wakati wa kutoka alfajiri. Shatoka msikitini pale, tena msinyweni baridi, kuna mubarrad wa ghairu mubarrad, basi akunyweni sasa. Basi mashallah, yeye utamwona atapiga vile vikombe 12, vikombe vile, cha kwanza cha pili, kuneni bwana, maka mnafiki hawezi, mnafiki na kidogo toka akana. Kwa maji ya Zamzam ni maji ambayo kwamba wale mahujaji wakenda huwaleta, ndio khairu mai ala waji al-ardhi mao Zamzam, maji bora katika ardhi ni maji ya Zamzam. Fihi tuamu tumin, ni chakula cha kwenye kula, shifa sumra Ibn Hibban fi sahih sana Suyuti fi Jami Saghir. Maji ya Zamzam yatoka peponi, mwanzo fikiria yatoka peponi, kisha na Mtume ameweka baraka zake, mashaza yake, atakana sisi tuyapate kule kunwa na kutia kurudisha. Mtume alikunwa kwa sababu alitia mdomoni, akatia kwenye ndoo, kisha alafu akayarudisha. Na ni maji ambayo kwamba hayana madhara yote, ni maji ambayo hayana mfano wake. Hizo calcium, magnesium, zote hizo magnesium na madini mengine katika maji ya Zamzam kuna zaidi. Tena watu wameangalia maji ya kunywa ya Maka wakaona labda miligram 260 katika zile chumvi za madini, lakini ukiangalia maji ya Zamzam yana katika lita kuna 260 ambayo kwamba ya chumvi, lakini maji ya Zamzam ina chumvi 2000. Tena katika ajabu sema ile chumvi iliyo katika maji ya Zamzam lao yakatiwa katika maji mengine hutaweza kunywa, utakuwa uchungu chumvi, lakini maji ya Zamzam utaona yana faida kubwa sana na ni dawa. Kuna wengine walikuwa na matatizo ya figo, wengine walikuwa na vijiwe, na wote hao wakawa na maji ya Zamzam na ikawa ni wakapona. Na kuna mmoja akiitwa Muhammad Izzat Malik katika watu wa geology. Geology inatoa ardhi haya na nini, inatoa ni watu ambao kwamba wa mwezi, mambo ya nyota, mambo ya anga na nini. Asema maji ya Zamzam yana tofauti ya maji mengine kabisa. Asema mwanzo hayaharibiki, hayaharibiki wala hayana harufu wala haibadiliki tamu yake wala rangi yake wala harufu yake. Wasema maji ya Zamzam yanaweza kukaa miaka 12 yasiharibiki, miaka 12. Hebu chukua maji mengine. Na katika maji yanayoharibika haraka ni maji ya mvua. Maji ya mvua mara moja utaona, lakini maji ya Zamzam hayabadiliki. Na ni mfano wa asali, hata asali pia kubadilika si aghlabu. Wala maji ya Zamzam hayaathiriki kwa wedha. Maji mengine huathirika kwa wedha, yakawa pengine maradhi, ama pengine yakawa na jamsi, ama akawa yatabadilika rangi, lakini maji ya Zamzam hayabadiliki rangi kabisa, yako vile vile, ambapo kinyume cha maji ya mivua na mito na bahari, yote hayo hubadilika. Kwa hivyo na chemical ambayo kwamba Mwenyezi Mungu tena ni atamu na chumvi yake ni zaidi, na watu hunwa na wala haijafika hata wakati moja ukasikia bwana mara hii bwana maji ya Zamzam yamekwisha. Kila kitekwa ndo huzidi zaidi. Na wanazuoni hata wakiwahabi kina Ibn Qayyim al-Jawziyya wasema hata sisi pia tumewahi kuna maji ya Zamzam kwa maradhi mingi na tukapona. Yani kina Ibn Qayyim, Ibn Taymiyyah pia katika fatawa akasema maji ya Zamzam ni maji ambayo kwamba ni dawa. Tena angalia ajabu maji ya Zamzam, ukiwa na haja duniani, ukiwa na haja ya akhira, ukiwa na haja duniani na akhira pia kuna maji ya Zamzam. Na ndio Ibn Abbas akija mgeni upa maji ya Zamzam. Wewe huwezi kumpa mtu mgeni maji, labda utampa mineral water. Hivi mtu akija mgeni kwako utakuwa tupo toe maji frijini, yatakufaa nenda Mombasa, atampa mineral. Lakini maji ya Zamzam ni maji ambayo kwamba ukitaka elimu basi wewe ukinywa maji ya Zamzam utapata. Ndio yule mmoja alikuwa daktari mkubwa akiitwa Abdul Rashid Ibrahim, mtu asili yake ni Turki na ni Mresia, asema alichukua maji ya Zamzam miaka 12 hayakuharibika wala kutaka katika chupa hiyo. Asema na amejaribu na maradhi mingi, maradhi ya kibofu, maradhi ya macho, akafaulu. Tena ajabu maji ya Zamzam Hata kile kifuniko kimoja, kifuniko ukatia lita 50, basi yale maji lita 50 yatakuwa na dawa, bali yatopungua. Yani lita kijiko tu, kikombe cha kahawa waweza kuweka lita 5,000, ukachukua tangi 10,000 ukatia kikombe cha kahawa, na yale maji ya lita 5 yote yakawa yana faida za. Na utakuna utenia. Na ndio Mtume wa sallam alikuwa akichukua maji ya Zamzam na akiagizia maji ya Zamzam. Na uzuri kama alivyosema Ibn Qayyim al-Jawzi katika Tibu Nabawi, asema mimi nimejaribu kujipoza kwa maji ya Zamzam, nilikosa dawa maradhi, basi akayosoma Suratul Fatiha akinywa maji ya Zamzam, Suratul Fatiha na akipona. Na hii ndio tutakupa faida kwako wewe utakapokunywa maji, basi mwanzo yaangalie maji usome Suratul Fatiha kisha ndio unywe. Ukinywa maji baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim soma Suratul Fatiha kisha unywe, basi ni mujarrab. Na ukisoma dua nyingine Suratul Fatiha, kula udhu, kula na ile maji ya Zamzam yatakayotia katika dawa zote. Mathalan una mafuta, tia maji ya Zamzam kidogo. Una maji ya kombe, tia maji ya Zamzam kidogo. Una maji ya dua, tia maji ya Zamzam. Yaani utie kidogo. Na maji ya Zamzam patikana, yauzwa madukani hapa, uzwa Mombasa. Lakini ajabu mpaka uchukue jamaa ile waleka pipe kupeleka hapa kama Madina yakakataa, sababu Zamzam kusanyika, lakini yapakiwa kwenye malori. Kwa wale mahujaji wakiwa toka haji, basi wangeona nataka maji ya Zamzam. Mtu kama ni Zamzam ni tende, lakini sio mtu atoka Maka mbele, umeniletea kanzu, umeniletea saa, umeninunulia simu, kwa Japani kule, kofia, maji ya Zamzam. Na wewe kama ni haji wape watu maji ya Zamzam safi, lakini wengine huweka lita 40 hapa wakatia kikombe cha kahawa, ajao mtu ni shati maji ya Zamzam mwaka mzima salala, umeleta kanta mzima ya mapika. Wape maji ya Zamzam kisha wana maji yashakwisha. Mtu mpe maji safi na utaona testi yake tofauti na testi nyingine. Kwa hiyo haya ndio ningependa tuzungumze, kwa kuwa ni maji innaha mubaraka, ni maji ya baraka. Hata maji ya Zamzam pia Mtume asema pia ni dawa ya homa, sababu alhuma min fahi jahannam, homa ni katika vutiko la moto jahannam. Fabriduha, kuna hadithi fabriduha bilma, iburudisheni kwa maji, na kuna fabariduha bimai Zamzam, yani iburudisheni kwa maji ya Zamzam. Wewe ukiwa na homa basi kwa maji ya Zamzam omba, nunua, ujitie, na hiyo ndio dawa. Kwa hiyo tumesema kwa ufupi, na ni mambo mingi maji ya Zamzam, lakini kwa wakati mfupi mpaka hapa tutakoma. Na leo tuna furaha kumwona ndugu yetu, kipenzi chetu, rafiki yetu, msaidizi wetu ambaye Ustadh Nasir hapa, kwa inshallah na yeye pia ni katika walimu wakubwa, ni katika watu makhalifa wa dhikri na makhalifa wa Maulid, na ndio kiongozi mkubwa anaotegemewa katika mji wa Nairobi. Yeye ni mtu hapa, lakini kwa Nairobi kazi, lakini ndio khalifa na ndio muridi kwenye Maulid huko, katika dhikri huko, na tuko naye alhamdulillah. Kwa inshallah tutamuomba wakati kama huu na yeye atupe naswaha sisi ndugu zake, na ape naswaha nyinyi wanafunzi wake, na tumefurahi kwa ujio wake katika darasa yetu hii ya Jumamosi. Kwa mwanzo tumkaribishe, kisha ndio tuendelee tena na wengine inshallah.